Wenyewe. Wenyewe.
Ah, Zimo huyo.
Naona fagia fagia.
Karibu.
Asante. Lulele. Mbokile. Asante. Naona fagia fagia hapo. Lulele.
Mbokile lule.
Mbokile. Mimi hapa kama kwangu.
Karibu.
Asante.
Vipi huko utokako kwema?
Kwema pia hapo salama.
Karibu.
Asante. Sasa Boki, nimekuja na taarifa njema ambazo nilikwambia mwenyewe utafurahi, utakuwa vizuri sana.
Ah, usitaki kurushana mzee.
Kama unavyojua mimi ukinipa kazi yako nifanye, naifanya kwa ufasadi mzuri, natekeleza vizuri. Kuhusu Akoe. Bwana Akoe nimeongea naye, nimemsisitiza kama unavyoniambia. Yaani nimeongea naye vizuri sana, tumekaa chini tumeongea vizuri mpaka tulipofikia hatua hii. Bwana amekubali na anataka kukuoa.
We. Usiniambie kwa unakaribia kuwa mke wa chief.
Wewe unakaribia kuja pale. Mimi nakuamini wako mkubwa. Kwa hiyo tukiaminiana tutaishi vizuri na
Lazima usije ukanirusha.
siwezi kurusha mimi, kuna vitu ambavyo havimo mpaka nikawazimu, lakini akili zimo. Siwezi kutoka kule eti kuja hapa kuambia kitu cha uongo, hapana.
Kusema kweli mimi nafurahi sana kwa sababu nimepambania muda mrefu. Kwa hiyo nitafurahi sana ikitokea hivyo.
Ndio, afu pia kuhusu masuala ya falsafa ya kijiji na mila anavyotaka, inabidi uniambie wazazi wako ambao unaishi nao, tujue wako wapi, ili tupate mila na desturi ya kijiji chetu.
Usijali, hilo limeshakuhusu wazazi wangu, yani usiwaze kabisa, ni hapo. Subiri tu kula bwabwa.
Basi sawa, kama unavyojua ni falsafa ya kijiji nataka tupate mila na sheria, kwa sababu ndugu yangu sikuweka sehemu mbaya, ila sehemu nzuri inatakiwa apate mila ili aje kuoe kwa haki, kwa halali, uwe mkewe, uwe mke wa chifu.
Basi sawa, hilo ni shida. Mimi nitawasiliana na mama mdogo, nitamwambia kila kitu.
Ndio.
Mimi naamini atakubali.
Jambo jema hawezi kukataa. Sasa mimi ngoja nikuache nimwahi bwana chifu kule. Mimi ndo mlinzi wake mkubwa papa, unajua kalango pale. Dakika mbili kaondoka. Babula naye yani pale baba peupe. Akatoka nje, amna mtu anaweza kaita, azimu azimu, mimi sipo. Azimu azimu kweli. Mimi nina akili bonge, naomba niondoke.
Basi sawa, haina shida, karibu.
Endelea kufagia hapo.
Haina shida.
Haya, baadaye.
Basi kamsalimie.
Amsai kufagia.
Ah,
Bwana hata kwenye niko nashindwa. Fanya usafi.
Sawa, haina shida.
Fagia fagia hapo.
Haya.
Haya.
Poa.
Ah, baadaye.
Sawa.
Sawa.
Leo bibi.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama.
Uji wangu wa leo sio mbaya, ni mwema tu. Na nina zito moja la kuuliza Wanda. Ni nani aliyemjeruhi mlinzi wangu Azimu? Kwa kuwa kauli nyumbani pale anaumwa, hajitambui. Nashukuru Mungu nimetumia dawa kidogo yupo nafuu. Ila kila kimoja niambie ni nani ambaye aliyemjeruhi.
Sijui mimi. Mara mwisho kumwona hata sikumbuki.
Sawa. Na kuuliza nilikuwa na maana gani unajua? Hata nikifanya maamuzi yangu mimi kama chief, Sihitaji lawama kwa mwanakijiji yote yule anilaumu mimi. Lengo nijue ni nani aliyemjeruhi mlinzi wangu kwa amani. Na hapa ni huruma yangu kama chifu. Kwa kuja peke yangu kwako ni huruma niliyokuwa nayo. Kama ningeingia na mlinzi wangu Kalango hapa, angekuwa patosha hapa nyumbani kwako.
Naomba unielewe. Mimi sijui. Wewe kama kufanya wewe fanya tu, lakini mimi sihusiki. Wewe fanya tu, mimi hata sihusiki.
Aha, kama nikifanya kwa lawama na mwanakijiji yote yule.
Wewe fanya tu, lakini mimi sihusiki. Usiniweke ndani kabisa.
Nashukuru.
Sawa.
Asante.
Haya. Hodi. Mjomba wako nimemkuta.
Mjomba wangu ametoka. Alafu mbona kama una wasiwasi?
Yule mlinzi wa chifu yule kapata matatizo.
Hasa kama kapata matatizo, si yeye sina kuhusu nini?
Alfa. Mjomba wako na ndo anahusika na hii tatizo.
Wangu anahusika?
Ndio.
Sio kama mmemfanya kitu kibaya huko alafu mnajifanya kuja kumuulizia hapa.
Hapana. Wewe unajua mimi na mjomba wako tukoje. Kwa hivyo tatizo lazima nikwambie.
Sikia shangazi, wewe nenda tu kamuulizie.
Mimi nimekuja hapa kuulizia kama yupo nipate uthibitisho. Kafanya au hajafanya. Sasa chifu kaja nyumbani kwangu. Kasema hivi, lolote litakalomkuta mwanakijiji wasimlaumu.
Ha? Sasa kwa taarifa yako, huyo chifu hana uwezo wa kumfanya kitu chochote mjomba wangu. Na kama anaweza afanye, ila na uhakika 100% hana uwezo wa kumfanya chochote mjomba wangu.
Alfa. Ah, sawa. Mimi naenda.
Nyinyi unajua mnanisumbua mimi.
Huo ni kiburi.
Ujio wenu mimi naujua. Kwa hiyo sitaki mjomba wangu mshirikishe kwa jambo lolote lile.
Huo ni kiburi. Sasa ujio wangu hapa ni kutoa habari kwa wanakijiji wote. Kupita nyumba baada ya nyumba, kutoa habari kwamba mlinzi wangu ana shida kubwa. Sasa muhusika wa mlinzi wangu, natoa habari hii ili mradi tu sitaki lawama kwa mwanakijiji yote mimi nilaumu.
Hebu nisikilize. Yaani ingekuwa ni vizuri hizo sheria, falsafa zenu mngeziweka katika familia zenu, ukoo wenu, huko kwenu.
Hivi kijana, unajua hapo unaongea nani?
Sihitaji kujua naongea na nani.
Zingatia hili. Sihitaji mjomba wangu Mkata aumizwe na mtu yoyote.
Sikiliza kijana, wewe ni kiburi. Hii falsafa ni ya kila mmoja wetu kuifuata, inatakiwa. Awe mkubwa awe mtoto. Sasa kama ni kiburi utajuta. Kalango, tuondoke. Wakulima.
Oh, karibuni.
Asante. Habari yako?
Karibuni. Namshukuru Mungu siku za huko mtokako.
Salama za shamba.
Tunamshukuru Mungu.
Pole kwa uchovu.
Nishapoa chifu wangu, karibu.
Asante.
Vipi Azimu na anaendeleaje?
Azimo eti. Vipi hali yako?
Maumivu makali sana nasikia. Lakini kidogo naendelea vizuri.
Pole, Mungu atakusaidia.
Nashukuru.
Yaani namshukuru Mungu nimemhudumia vizuri tu na jeraha limefunga. Weke na uvimbe tu wa kawaida. Haya lakini Sanova, mbona kubaki kimya nyumbani kwako?
Ni kweli chifu wangu. Mume wangu kwa sasa hayupo. Familia yake imekuja kumchukua na wameenda naye nyumbani kwao. Wameenda kushughulikia mambo ya kifamilia.
Pole Sanova.
Asante chifu wangu, karibuni basi.
Ndio maana nimekuja kuona wapo kupo kimya sana. Na ujio wetu kuja hapa lengo ni kumjulia hali ndugu yetu Mdoe. Lakini kama hayupo si haba, kwa sababu kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi, kila baada ya muda kadhaa kutembea nyumba baada ya nyumba ili kujulia hali wagonjwa na wazima. Na kama hayupo basi haba, kama atakaporudi msalimie, mwambie kwamba chifu alikuja kusalimia.
Karibuni jamani, tuketi hata ndani.
Hapana Sanova, ondoa shaka. Leo tumekuja mara moja na siku nyingine tutakuja pia, tutakaa chini pia tutakula. Wote pia vitaendelea. Ondoa hofu juu ya hilo.
Basi sawa.
Tunakuacha basi.